A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, ndugu zangu watazamaji, napenda kuchukua fursa hii mimi ndugu yenu Haidar kuweza kukumbushana katika jambo moja muhimu sana katika maisha yetu, nalo si lingine bali ni swala zima la mapenzi. Bila shaka mmestuka baada ya kusikia neno hilo. Ninaposema mapenzi, nakusudia haya haya mapenzi yenye kujenga ustawi. Chochote kile hakistawi bila mapenzi, chochote kile, chochote kile. Iwe nyumba zetu ili zidumu, nyumba ili kwa maana ya jengo, ili zidumu, zinatakiwa tuwe na mapenzi nazo, kwa kuzikarabati, kwa kuzisafisha na kwa kuzilinda. Watoto wetu ili tuwe karibu nao, tunapaswa kuwaonesha mapenzi. Aone baba ananipenda, mjomba ananipenda, kaka ananipenda, mama ananipenda. Mapenzi ndiyo yanayotengeneza hata ustawi wa kampuni. Baina ya wafanyakazi kukiwa na maelewano, maana yake kuna mapenzi baina yao, wataelekezana, watafahamishana, watasaidiana. Kadhalika katika mapenzi ndiyo tunaona ustawi wa dunia ulivyokuwa katika miaka iliyopita. Kwa kuondoka mapenzi baina ya wanadamu, ndiyo sababu ya kuibuka vita, machafuko pamoja na mambo mbalimbali yasiyofaa katika huu ulimwengu. Picha hiyo sasa ya mtoto kumchukia baba yake, mama yake au ndugu zake wote wa karibu kutokana na kukosekana kwa mapenzi, machafuko kuibuka sehemu sehemu kwa sehemu duniani kwa kukosekana mapenzi, ni hivyo hivyo ndoa inaweza ikaharibika kwa kukosekana mapenzi. Ama msingi wa ndoa wenyewe ni mapenzi. Ndugu zangu, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma twabalakum minan nisaa, waoeni katika wanawake wazuri mnaowapenda. Jambo la kwanza ni mapenzi. Kwingine Mwenyezi Mungu amesema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'alna bainakum mawaddat wa rahma. Sasa katika aya hii, katika surati Rum aya namba 21, Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa dalili na alama za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kweli yupo, basi unaweza kutazama kwenye kipimo cha ndoa. Kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kukutengenezeni wanawake kutokana na nafsi zenu nyinyi, kwa maana mko jinsia moja au binadamu, basi ni alama ya uwepo wa Mungu, kwa maana ya kwamba ule utulivu, ile hali ya amani unayoipata, ile hali ya raha unayoipata ni alama ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Na ukitaka kulijua hilo vizuri kwamba mkeo ni mtu muhimu, mkeo ni msaidizi wa karibu kwako, hebu mtazame siku atakaye safiri na ukabaki peke yako hapo nyumbani. Tazama aina ya upweke inayokuzunguka, tazama hali ya simanzi na unyonge ambayo itakupata. Utajua kweli mke au mwanamke ni jambo la muhimu kabisa, ni kiumbe adhimu katika ulimwengu wetu huu. Na ndio maana utaona hata Mwenyezi Mungu ndani ya ahadi zake anazowaahidi waja wake atakavyowapa katika maisha ya baadaye, maisha yajayo. Wengine wanasema mbinguni, wengine tunasema peponi. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Anatufahamisha miongoni mwa vitu atakavyopewa ni wanawake.
Inna lilmuttaqina mafaza khadaika wa a'naba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kizaba, kwamba wacha Mungu ndio waliofanikiwa. Ni miongoni mwa mafanikio hayo ni kupewa wanawake ambao wako sawa na wao wenyewe. Sasa ndugu yangu, hakuna ndoa inastawi kama hakuna mapenzi. Sisi wanaume kusema kweli, leo tumepoteza kabisa mvuto kwa wake zetu. Tumepoteza ile hali ya radha kwenye ndoa zetu. Hatuonekani kama ni watu muhimu, na wakati mwingine tunapotoka tunaombewa tusirudi kabisa. Kwa nini? Tumeonekana kuwa ni matatizo. Ndugu yangu, nataka ufahamu kitu kimoja. Wakati mke anakuja kwako wewe, matarajio yake ni raha tu, na raha hii haishii kwenye wewe kumpa nguo nzuri nzuri, wala haipo kwenye kumpa chakula anachokitaka, na wala haihusiani kabisa na masuala ya kumtoa auti peke yake. Bali upendo wako unatakiwa uonekane kutoka moyoni. Leo maskini ya Mungu, mkeo anataka kucheza na wewe, anakushika, atoka bwana, mimi nimechoka bwana, acha mambo ya kitoto hayo, huo ni utoto huo. Sasa yule mwenzio alipokuwa mtoto alikuwa akicheza na watoto wenzake, alipokuwa kwao alikuwa anacheza na wadogo zake. Leo asipocheza na wewe akacheze wapi sasa? Anacheza kwako kwa sababu ndio mahali pa kuchezea. Sasa lazima unatakiwa uwe mtu mpole kwa mke wako. Unatakiwa uwe mtulivu kwa mke wako. Unatakiwa kuwa romantic kwa mkeo. Ahisi kwamba hapa ndipo mahali pa mimi kustarehe, ni mahali pa raha yangu, ni mahali pa kuiona ile thamani ya uwepo wangu katika dunia hii. Ni kwa mumewe. Hucheki, hugusiki, huna ushauri, unaoliamua wewe ni hilo hilo. Mkeo ni msaidizi wako, ni mshauri wako. Anaweza kukupa maneno yatakayosaidia au kukuokoa hata katika baadhi ya mambo yako. Kwa hiyo tustawishe ndoa zetu kwa mapenzi ya kweli, kwa kuonyesha mapenzi ya kweli. Tusiwe wagumu, tusiwe wasusuavu, bali tuhakikishe kwamba na tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tuishi nao wanawake kwa huruma na mapenzi. Muhurumie mke wako. Akikosea, jambo la kwanza sio kumchukia. Jambo la kwanza muhurumie kwa kule kukosea kwake kabisa. Kile kitendo chake kwamba kaenda kinyume, kile kitendo cha yeye kufanya isivyotakiwa, kwanza kabisa la kwanza muhurumie. Hajui, kasahau, katereza, na wakumwelekeza, kumsahihisha hakuna isipokuwa ni wewe, ndio mtu wake wa karibu. Amsahihishe nani? Amueleze nani? Nani amfundishe kama sio wewe? Baada ya hapo hutakiwi kumsema mtu. Hasemwi, bali anaelekezwa. Atakaporudia mara tatu jambo moja ndio anasemwa. Sasa leo sisi hatutofautishi kati ya kusema na kuelekeza. Unamshambulia mtu, tazama, liangalie kwanza, kama mtoto mdogo vile, si hana akili, si sijafundishwa, si maneno gani hayo ndugu yangu? Wewe ni mwalimu bwana. Wewe ndio kimbilio la tabu zake. Yeye ndio kimbilio la dhiki zake. Wewe ndio kimbilio la vitisho, atafutishwa kokote. Leo wewe mwenyewe unakuwa chanzo cha matatizo na shida zake. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Lazima tuishi nao kwa huruma na mapenzi. Na mapenzi ndio kila kitu. Na mapenzi wakati mwingine yanarekebisha, yanatengeneza na yanaokoa. Basi mimi niishie hapa. Kwa maelezo zaidi basi tutatafutana kwenye hizo namba ambazo zinapita hapo chini insha Allah. Mpaka wakati mwingine sana, wakati kama wa leo tena, usiache Kuweza kucomment na kulike katika channel yetu hii ya Msiru TV, ili tu uwe mtu wa kwanza kwanza kupata chochote kitakachokuwa kinawekwa humu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.